AZAM FC waikazia Yanga kwa Fei kisa Ibenge. Unaambiwa ni kweli nami nimethibitisha hapa, anaandika Dominic Salamba. Kama mnakumbuka kuwa hapo awali nilitangulia kuripoti kuwa Yanga ishamalizana na Feitoto kuhusu maslahi binafsi na mahitaji yake mengine ya kimkataba. Ishu ilikuwa hivi, kambi ya uwakala wa Fei ilishamaliza mchezo siku nyingi, ila ilibaki upande wa klabu ya Azam kuridhia na kufanya biashara na Yanga. Sasa baada ya AZAM FC kumpa kibarua Florent Ibenge tu, mambo ndio yakaanza kuchanganyikana hapo, maana ilibidi kocha huyu aanze kupitia mikataba yote ya wachezaji walioko klabuni, ndipo alipoamua kuweka ugumu kwenye dili hilo, kwani naye anahitaji kumtumia Fei na yupo kwenye mipango yake ya msimu ujao. Kwa nini Ibenge katibua dili? Ni miongoni mwa makocha ambao wao huwa hawana muda wa kulea vipaji wala kumsubiri mchezaji. Ibenge hupendelea kutumia wachezaji wakubwa na wachezaji walio tayari kwa matumizi, na ndiyo maana ameamua kusalia na Faisali ambaye ni damu changa na kumtafutia mbadala wake mwenye daraja la juu zaidi, japo ndo anamalizia muda wake kikosini Chota Chama. Timu zinazomhitaji mpaka sasa Faisali basi, na ya kwanza ni Yanga. Yanga wanategemea kumchukua bure mwakani, yani akiwa tayari ameshamaliza mkataba wake. Lakini timu nyingine ni Simba Sport Club, hawakuwa tayari kutoa bilioni na nusu ili kuweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini timu nyingine ni Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs chini ya Nabi alimshawishi ili mchezaji akamchomoe ofa kisa Yanga, lakini AZAM FC wanafanikiwa kubaki naye, na huu ndio uhalisia wa kilichopo hivi sasa, aliweza kuandika Dominic Salamba kutokana na vile ambavyo Azam ameweza kutibua dili la kwenda Yanga kwa kudai kwamba Ibenge yeye hataki kabisa kulea vipaji ambavyo imekuwa desturi kwa klabu ya Azam, hivyo yeye anatumia sana wachezaji ambao wana uzoefu na wakubwa zaidi, sio watoto.